Serikali yetu ya kijiji. Kwa jina naitwa Betha Mikaeli Ngole. Kwamba ni kweli kulikuwa kuna swali ambalo liliulizwa na Egino Mpete kwamba juu ya taarifa limeonekana kama kidogo lilikuwa ni changamoto, na ndio ukweli wenyewe, maana haikutakiwa sisi tuanze kudadafua mambo mbele ya wageni. Kwa hiyo wazo langu ni kwamba kwa sababu tayari wamesema wanakuja kufanya tafiti, sio kuchimba nini madini, na jinsi mlivyofanya nini mlivyoelezea. Ninaomba serikali ya kijiji, hebu iweni na uchungu na wananchi wenu, hususa sana sana ni mwenyekiti wa kijiji, kwa maana kwamba kinachotakiwa au kwa ushauri wangu, chochote kitakachoendelea sasa, nyinyi ndio wa kwanza kupewa nini taarifa. Taarifa inapokuwa imefika, haijalishi imekaa kwa mfumo gani, wananchi tushirikishwe, ili yale ya kudadavua tuyadadavue kabla ya wageni. Kama ni ya kuhojiana, tuhojiane kabla ya wageni. Asante mwenyekiti, kwa sababu umesema kwamba wanavyokuja kama serikali mlishakaa kuona sasa ile sekondari tumeshafika mahali, mmeelekezea wapi? Shule ya msingi. Haijalishi nani ofisi mmekaa na serikali yako, hayo mlioyazungumza mmeyazungumza nyinyi ofisi na serikali yenu, lakini wananchi tuna nafasi kubwa ya kuweza kuchangia ni nini tunahitaji hii fursa tuweze kufaidika katika kijiji chetu. Kwa hiyo lile mtakalo kuwa mmelisema sio kwamba ndio mtakuwa mmelipitisha, jama sisi kama serikali ya kijiji tumeliona hili limeshapita. No. Lazima kama mmetoa hayo ni mawazo, lakini yaje kwetu sisi wananchi ili tuweze kuona hayo mlioyajadili. Je, ni kweli tutafaidika? Kwa sababu kitu kinachokwenda kuendelea ni kitu kikubwa cha maisha ya watu miaka nenda rudi. Sisi tunafaidikaje? Kwamba na sisi lazima tuwe na kitu kikubwa ambacho kitaendeleza, kwamba kinaandika historia kwamba wakati unaanza huu mradi wazazi wetu walifanya hiki kitu, ndio na kizazi kinachokuja kinaendelea kufaidika. Kwa hiyo ninaomba hebu tuwe serious katika hiki kitu. Kuna vitu vinavyozungumzwa, sijui madini ya dhahabu ya nini, sisi hatujasoma, tunafuata maelekezo kwenu. Kwa hiyo hata mkitufanya hivi, Mungu anajua. Umeona? Kwa hiyo kuna wakati Biblia inasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Bwana. Mamlaka inayotoka kwa Bwana ni mamlaka inayotenda haki, hususan kwa wanyonge kama sisi ambao hatujasoma. Kwa hiyo ninaomba hebu serikali ya kijiji iweni na uchungu mkubwa kwa ajili ya wananchi wenu. Asante.
Asante.
Naitwa Joseph Ndambo, ni injinia wa Noravia. Leo tumekuja kwa shughuli ya kubwa ya utambulisho kuhusu kuanza shughuli yetu ya kufanya utafiti wa madini hapa Utalingolo. Kwa hiyo tulikuja kwa ajili ya kukaa na wananchi, kuwapa elimu wananchi na kuanza shughuli ya utafiti. Kwa ujumla wananchi wameipokea positive. Isipokuwa kuna baadhi ya mambo madogo madogo ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho. Watu wanafikiri kila mtu ana wazo lake. Unapokuwa na swala kama hili, kila mtu ana wazo lake. Kwa hiyo tutafikisha kwa ofisi za serikali kwa process zaidi. Kwa sisi tumepata vitalu vinne, lakini tumeona tuanze na Utalingolo kwanza. Alafu baada ya hapo, kati shughuli za uchimbaji unaendelea, tutaendelea na vitalu vingine pia. Tutakuwa na kikao kesho tena cha wananchi, amena cha serikali ya mtaa pamoja na wananchi wanaoguswa na mradi. Then baada ya hapo tutaanza rasmi, maana tayari tumejipanga, mashine zote ziko site tayari kwa ajili ya kuanza utafiti.
Ya majina yangu ni Thomas Raphael Mwita, ni drilling manager, site drilling manager wa hii project ya Utalingolo.
Huu utafiti una mfumo wa mashine ambao ni mtambo unaochoronga kwenye ardhi, unatoa sample. Zile sample zinapotoka zinapelekwa maabara kuangaliwa kwamba either kuna madini au la asha. Lakini muda ambao ni extension iliyoko hapo, tuna awali ya kwanza ya kitalu cha kwanza, kuna mita ambao ni probably mita 2000 tutazifanya kwa awamu ya kwanza phase 1, lakini tunatarajia kufanya miezi 3 mpaka 4, afu then tutaendelea.
Tumsifu Nkia, natokea ofisi ya madini Njombe. Kampuni ya Noravia wanamiliki leseni mbili za utafiti. Moja iko wilaya ya Wanging'ombe, nyingine iko Njombe mjini. Na hii ya Njombe mjini imeangukia hapa katika kijiji cha Utalingolo. Ina square kilomita kama 19 hivi, 0.05. Na utafiti wanaotarajia kufanya ni utafiti wa madini ya dhahabu. Unajua kwa mkoa wa Njombe tumebarikiwa kuwa na madini mengi sana ya viwandani kama makaa ya mawe, chuma, na katika maeneo, baadhi ya maeneo utafiti umeshafanyika kwa makaa ya mawe, chuma, lakini kwa dhahabu utafiti wa kina hujafanyika. Kwa hiyo tunatarajia wakifanya utafiti hapa Utalingolo, na utafiti wanaofanya ni kwa njia ya juu kidogo, kwa sababu kuna utafiti wa awali ili uweze kufanya sasa uchorongaji wa miamba. Huwezi kuchoronga tu mahali ambapo hujui kuna kitu gani. Lazima uwe na taarifa ambazo zinakuelekeza kwamba hapa ndio ufanye uchorongaji. Kwa hiyo hatua wanaoifanya hapa ni ya uchorongaji. Wakishafanya uchorongaji watachukua sampuli zile za miamba kuzipeleka maabara kwa ajili ya kuzifanyia utafiti zaidi ili kujua kiwango cha madini ya dhahabu kilichopo. Pamoja na kwamba wanaweza wakagundua na madini mengine, kwa sababu utafiti unaweza kukupa na madini mengine. Unaweza ukawa unatafuta madini ya dhahabu lakini ukagundua madini mengine. Kwa hiyo ndio lengo la kampuni kuwepo hapa Utalingolo kwa ajili ya kufanya utafiti wa kina wa madini ya dhahabu. Na tunaamini utafiti wenyewe, nielezee labda leseni. Leseni za utafiti huwa zinatolewa kwa miaka 9. Ni utafiti miaka 9, lakini unapewa miaka 4. Sawa, miaka 4, then utahuisha leseni yako kwa maana ya kurenew miaka 3, then utarenew miaka mingine mingapi? Miwili. Miaka 9. Lakini wakati wa kuhuisha leseni yako, kwa sababu wamepewa square kilomita 19, utabidi wapunguze eneo 50% ya hilo eneo lao la kilomita za mraba 19. Kwa nini wanapunguza? Kwa sababu hawalihitaji lote, wanachukua lile eneo tu ambalo sasa wanaamini hapa ndio kuna uwezekano wa kuwa na madini ya dhahabu. Na sheria ya madini ya mwaka 2010 na marekebisho yake ya mwaka 2023 inaelezea yote hayo. Na ukubwa wa maeneo ya utafiti ni kwa madini ya dhahabu ni square kilomita au kilomita za mraba 300. Kwa hiyo hata wao bado wamechukua eneo kidogo, sio? Kwa hiyo inakuwaga ni eneo la ukubwa wa namna hiyo. Nashukuru. Hawa ndugu unakumbuka waliwahi kuwa hapa miaka ya 2016, 16. Na miaka ya 2019 corona pale kidogo ikaleta shida wakaondoka. Kwa hiyo kuna utafiti wa awali ambao nafikiri wanao ambao umewaonyesha sasa wakifanya uchorongaji kwa maana ya drilling wanaweza wakagundua kiwango cha madini ya dhahabu kilichopo. Kwa sababu bila kufanya uchorongaji wa miamba kwenda chini huwezi kugundua, kwa sababu uchorongaji ndio utakaokupa kina, itakupa urefu. Kwa hiyo utatafuta ukubwa wa eneo, utajua madini ya dhahabu yako kwa kiwango gani, utafanya mahesabu, utajua nitayachimba madini haya labda kwa miaka 10, then nikiingiza mtaji wangu nina uwezo wa kupata faida ya kiasi fulani. Na serikali itapata faida nyingi, wawekezaji kama hao wanapokuja, serikali inapata faida nyingi. Kwanza wanalipia leseni zao, pili watatoa ajira kwa Watanzania, tatu kuna kanuni nyingi za ushirikishwaji wa wazawa katika shughuli za madini, inaitwa CSR. Watawashirikisha kuanzia kijijini. Umesikia na wananchi walivyokuwa wanauliza maswali ya msingi hapa. Ni ya msingi kweli kweli, wala hakuna hata swali moja lilikuwa sio la msingi. Kwa hiyo kuna kitu pia kinaitwa kanuni za wajibu wa mmiliki wa leseni kwa jamii, na hiyo ushirikishwaji wa wazawa katika shughuli za madini. Ushirikishwaji wa wazawa katika shughuli za madini ziko kwenye ajira, kwenye manunuzi, umeelewa? Ndio maana nikazungumza na wakina mama nikamwambia nyinyi mmeshajipanga kidogo kuanzisha vikundi vyenu, kwa sababu watakuwa na watu wengi hapa, watahitaji chakula, watahitaji na bidhaa nyingine. Kwa hiyo ni wanakijiji wa Utalingolo kujipanga na maeneo ya Njombe kwa ujumla wajipange kwa ajili ya fursa hizi zilizojitokeza.
Kuwashirikisha hatua kwa hatua wananchi wote, lakini pia wale ambao wana maeneo kwenye kitalu hicho.
Vipi kama uchimbaji mkiukubali hapa, mnaonaje fursa?
Sisi kama serikali, kama utafiti ukionyesha kuna madini tukakubali, wakaanza kuchimba, fursa ni nyingi. Kwanza wananchi wanapata nafasi za kuweza kuhudumia ile jamii iliyopo, lakini pia kipato kinaongezeka, lakini pia hata wao wawekezaji Kwa maana ya kijiji tunapata faida ya kuweza kusaidiwa upande wa jamii.
Kwa taarifa za awali au mmeshaainisha vitu gani wawasaidie wakati utafiti unaendelea,
Huku utafiti unaendelea, nafikiri tumeainisha warau watusaidie kujenga nyumba za walimu shule ya msingi pamoja na nyumba ya mtendaji.
ambayo inaweza kugharimu kama shilingi ngapi?
Kwenye gharama hapo siwezi kuelewa vizuri, lakini tulikuwa tumeainisha warau nyumba 11 pamoja na mtendaji.
Wasiwasi wa wananchi uko wapi? Tumeona maswali ni mengi sana.
Wasiwasi wananchi kimsingi maswali hayakosekani. Maswali hayakosekani, wasiwasi yao kwanza wanasema tukuwashirikisha kwa mara ya kwanza, tumeanza na mkutano. Lakini sisi tukawa tunaelewa kwamba kwa sababu mkutano upo, tutawashirikisha siku ya mkutano, kwa sababu ulikuwa ni mkutano wa kwanza.